Waziri wa Elimu Profesa George Magoha, machansela wenzangu, wasimamizi wa shule hii, machansela wa dada zetu katika vyuo vikuu, wanafunzi wote na wafanyikazi, hamjamboni nyote. Leo hii nina furaha teletele kuwakaribisha nyote hapa. Karibuni sana. Ningependa kusema kuwa yale yote mliofunzwa katika hii shule, tafadhali muyatilie maanani na muyatumie ili muweze kajihitimu mule nyumbani. Ningependa kumuita mwanafunzi wetu bora ili aje aseme nasi. Karibu Sasha.
Wageni waalikwa, machansela, wazazi pamoja na wanafunzi wenzangu, hamjamboni. Kwanza kabisa nachukua hii nafasi kuwakaribisha nyote hapa. Na pili, ningependa kuwashukuru machansela wetu kwa kunipa nafasi ya kusomea katika hii shule. Tatu, shukrani zangu zinamwendea mamangu mzazi kwa kunipa mkono wakati wowote nilipouhitaji. Na pia ningependa kuwashukuru wanafunzi wenzangu kwa mioyo yenu nzuri na umoja, na ndio maana tumeifanikisha hii siku. Ningependa kuwasihi mtakapotoka pale nje, naomba mkaendelee na moyo huo huo. Asanteni sana na Mungu awabariki.
I need all the files. Hurry up. Sawa boss. Bring them to my office immediately. Okay, you can get out. Sawa boss. Make sure you close that door.
Files which are missing.
Can you explain?
Nimezileta zote hapa ndani.
Mm-mm. Kuna ya juzi sijaona. Juzi sijaona. Ya jana sijaona. Alafu pesa haziko zote.
Ah, nimekumbuka, niliziweka pale ndani. Acha niende nizilete.
Haya basi ujaze hapa. Shika. Na uharakishe na kungoja. Haya.
Naam boss.
Haya, angalia mlango.
Samahani dada.
Shikamoo. Marahaba, nikusaidiaje?
Nimetumwa hapa.
Umetumwa na nani?
Ningependa kuongea na director.
Hao, unapenda kuongea na director. Lakini keti chini kwanza, nende niangalie anafanya nini huko ndani.
Sawa.
Dada. Lakini hata utaniambia jina lako, jina lako nani?
Naitwa Sasha.
Unatokea wapi?
Kilifi.
Ah, Kilifi kwetu. Bi director amesema uende ndani umuone. Natumai atakuhudumia ipasavyo.
Sawa.
Ndio.
Shikamoo madam.
Marahaba. Waweza keti chini.
Asante.
Wataka nikusaidie vipi?
Nimetumwa hapa.
Na nani?
Kuelezea itakuwa ngumu, labda nikupe barua yangu.
Kwani pia wewe umesoma katika chuo kikuu cha Mombasa?
Naam.
Ah, naona umefanya vizuri kabisa. Naona umefanya kazi nzuri sana. Na nimeona ulikuwa na bidii katika masomo yako. Sasa nimekupatia kazi katika hii hospitali yangu.
Asante.
Lakini waweza anza kesho.
Naam.
Uko sawa na haya? Haya basi. Tutaonana kesho. Kesho ukuje mapema ili utangamane na wafanyikazi wenzako. Sawa? Haya, haya waweza.
Naam boss.
Haya, sawa, ufike salama.
Asante sana. Haya, nawe pia ubaki salama.
Haya.
Kwaheri.
Haya.
Vyema.
Mimi naitwa Ramsi, najulikana hivyo mtaa huu.
Sasa kaka, nani kakuuliza jina lako?
Ah, unajua uzuri wako umenipendeza, ndo manake nimetaka at least tujuane kidogo.
Juane kivipi?
Ah, yaani mi nikujue tu jina lako, we pia ujue jina langu. Huwezi jua, labda hata tunaweza enda mahali.
Haya basi, kama itakusaidia naitwa Sasha.
Ah, Sasha, jina zuri eh? Unapendeza kama wewe mwenyewe.
Ulitaka tu kujua jina yangu. Sasa basi unaweza potelea mbali.
Ah, acha hizo dada, acha hizo. Mi nimeonelea tujuane vizuri, labda naweza kupeleka mkahawani tukaweze kupata kitu, unaonaje?
Hivi wewe kaka, ni leo hii ndo tunakutana kwa mara ya kwanza na unataka tuende tukanywe kahawa?
We fanya hivi eh? Mi ningependelea tukutane mahali patulivu, tupige story, waonaje?
Mimi siwezi.
Fanya hivi, tupatane pale Kempinski masaa 2 hivi, tuone venye kutaenda. Sawa sawa eh? Mom, mom.
Oh, Ramsi.
Hey,
Hey, kijana wangu umekuja.
nimefika.
Karibu ndani.
Haya mama.
Karibu sana mwanangu.
Asante mama.
Habari ya safari?
Salama.
Umeleta mgeni.
Nimeleta mgeni.
Na ndio nani huyu?
Huyu anaitwa Sasha.
Sasha. Jina nzuri.
Lakini mama, si tukaribishe ndani ndio tutazungumza mengi.
Karibuni ndani.
Haya, asante. Mama, za masiku.
Mzuri sana. Na wewe?
Safi.
Ah,
Ni kukumiss tu lakini naona naendelea vizuri hapa.
ulienda Nairobi ukasahau mamako.
Hapana mama, nimerudi. Nimerudi na nikarudi mpaka na mgeni hapa.
Karibu sana. Aya, mgeni umesema anaitwa Sasha.
Sasha, habari yako?
Nzuri sana mama.
Kwenu wapi?
Natoka Kilifi mama.
Kilifi. Okay.
Mama,
Okay, kijana.
Sasha, nimeonelea nimlete Sasha manake sisi ni wapenzi.
What?
Ndio mama, kuna tatizo?
Kijanangu, mara ya mwisho tuliongea na wewe wakati ulikuwa hapa mara ya mwisho, kuna mambo tuliagree.
Mama,
Kwani naweza kuona nje tuongee
mbona tusimalizie hapo mama?
dakika moja? Hapana, hiyo ni yetu mimi na wewe. Wacha tuende tuongelee hapo nje tukubaliane.
Sawa. Twende. Vipi mama?
Mwanangu, nani huyo umeleta?
Mama, si nimekuambia ni mpenzi wangu huyu.
Hivi wewe uko sawa?
Niko sawa mama, kuna tatizo?
Msichana sura mbaya, hata hukujua kuchagua.
Lakini mama,
Sasa huyu unaweza linganisha na Grace, msichana wa mzee Joshua.
Grace tumekaa na yeye tangu utotoni, namjua kila kitu, hakuna kitu anaweza nificha mama.
Tulikubaliana ya kwamba utamuoa Grace.
Hapana. Huyu
Umeleta msichana kutoka Kilifi, ni wachawi.
lakini mama,
Kijanangu amekukorogea, uko sawa?
niko sawa mama, niko sawa, niko sawa.
Sijampenda, simpendi. Mimi nataka umuoe Grace. Kijanangu, tafadhali oa msichana wa mzee Joshua. Wachana na hiyo kitu umeleta hapo. Kisichana sura mbaya, kiangalie wenyewe kinakaa.
Mama, nisikize, naomba unisikize vizuri. Wacha kumtusi huyo msichana. Mimi mwenyewe na roho yangu nimempenda huyo msichana. Hakuna kitu alinifanyia wala hamna chochote chenye alinifanyia. Ni mimi na moyo wangu nilimpenda. Kwa hivyo naomba uheshimu maamuzi yangu tafadhali.
Sasa nataka uchague mimi ama huyo msichana, mimi ama hiyo hicho kikitu umeleta hapo. Fanya uamuzi sasa.
Mama, mimi sijaja hapa juu ya ajili ya hii mambo. Kama ni hivi, wacha nirudi mjini, tarudi tuongee hao maneno baadaye. Kama humtaki.
Kwa hivyo umemchagua yeye,
Hapana mama.
basi nenda ukamuoe, lakini hauna baraka zangu.
Lakini mama,
Usiniite umemchagua Sasha. Nimekuambia vizuri, uachane na hiyo pepo hukusikia. Nimeenda zangu.
hizi ni gani sasa? Sasha, naomba tuondoke.
Mpenzi, mbona ni kama uko na hasira?
Hebu tuondoke, tuondoke. Njoo tuende. Mpenzi,
Naam mpenzi.
mambo vipi?
Poa sana.
Ah, niambie.
Sina mambo.
Mazuri yapi?
Mazuri? Wala sina mazuri, labda wewe.
Haya, hebu niambie. Wewe ungependa tuwe na watoto wangapi?
Watoto? Hata bado hatujaoana lakini ushaona watoto.
Asi unajua watoto, maana watoto wa muhimu. Mama anataka watoto, mimi pia nataka watoto.
Aya, sawa. Mimi nataka watoto wawili.
Wawili tu peke yake.
Peke yake?
Maana mimi ni mmoja tu kwetu.
Mimi ningependa wawili basi.
Haya basi tuwapata lini? Si tuanze sasa ama vipi?
Eti sasa
Kwani unataka tuwapate lini?
tutawapata tu, watakuja, lakini ni mapema.
Acha zako mpenzi. Acha zako.
Hapana.
Sawa, twende ndani. Twende ndani.
Siku mbili.
Mbona?
Imekuwa mrefu sana. Hadi naweza kufungua.
Haya, asante. Haya, mazuri.
Niko na surprise yako.
Surprise. Haya, hebu nikaione basi.
Lakini kwanza niko na swali. Hivi unanipenda?
Uliza. Ah, hilo si swali, mbona nijibu? Mimi nakupenda, wewe ndio mpenzi wangu.
Nikitokea saizi nipate mimba, utanipenda na hiyo mimba?
Kwanza hicho ndio kitu natamani zaidi.
Unatamani mtoto?
Ah, natamani mtoto na roho yangu yote.
Haya basi, acha nikakuletea surprise yako.
Ah. Bado. Aha.
Eh? This is a surprise.
Nini kiko hapo ndani?
Wewe soma.
Ah. Mimba. Miezi 3. Ah, asante Mungu.
Wafurahia sasa?
Nimetamani sana kuwa baba.
Hivi karibuni utakuwa baba.
Asante Mungu.
Lakini utanipenda hata nikizaa watoto 10?
Hata 100. Hebu fanya hivi. Twende ndani nikachange ama nibadilishe manguo. Hey, mpenzi. Mambo vipi? Haya.
Asante mume.
Na umechoka mapema?
Sikuchoka. Ila si unajua mtoto wetu ako karibu.
Ningefurahia hata kesho, hata leo ikiwezekana.
Itafika tu.
Aha. Sasa jina gani?
Jina? Ungependa tumuite aje?
Precious.
Precious? Sasa mimi napenda Melanie.
Hiyo si jina mbaya, lakini tungoje kwanza akuje ndio tutajua tunaita.
But tutamuita Melanie.
Sawa.
Asante. Nakupenda pia mume wangu.
Hani, watoto wako wapi? Tuachelewa.
Kuna kitu wamekisahau huko ndani, watakuja tu muda sio mrefu.
Ah, kwa ajili la penzi langu kwako nitasubiri.
Najua. Melanie, Angela, njoni tuombe.
Ma'am.
Tabia ya wanawake.
Mama, tuko tayari.
Umemaliza?
Ndio.
Haya basi, naomba tushikaneni mikono tuombe. Na nani atatuombea siku ya leo?
Ningependa kuomba mama.
Utaomba?
Wacha mama. Si ndio?
Haya sawa, tutaomba. Baba, katika jina la Yesu, tuko mbele zako asubuhi ya leo. Tunaomba uwe nasi tutakapoanza hii safari mpaka tutakapoimaliza. Baba, umeona penye tunaenda, kuwa dereva yetu siku ya leo. Tuendeshe, tutakapofika vizuri tutakushukuru Baba. Naomba hayo machache kwa kupitia kwa jina ya mwanao Yesu Kristo tukiamini.
Amen.
Amen.
Mko tayari?
Ndio.
Haya.
Ani, Utabeba hii?
Sawa.
Haya, tuondokeni sasa.
Uko tayari?
Uko tayari mume wangu?
Sawa,
Twende.
fika nyumbani nini mtaambia bibi?
Mimi nitaambia bibi anipe mihogo, viazi na hata mahindi.
Ah. Hayo.
Mimi nitamwambia nipeleke mtoni kisha nipeleke nyumbani.
Ah.
Tena watoto wangu nyinyi mna mambo kweli.
Kwa nini?
Melanie, wewe ni kwenda tu mtoni ndio unatamani.
Mimi amesema anataka kwenda mtoni, si mimi.
Lakini unajua,
Ni wewe.
lakini wajua nini?
Mwingine naye ni mlo.
Napenda hawa watoto kwa sababu wanapenda kusumbua zao. Ndio maana nawapenda.
Ni sawa tu basi.
Haya, twendeni.
Tuendelee na safari. Na mume wangu. Kuna shida?
Nasikia naumwa na tumbo.
Mama, kwa nini amesimamisha gari?
Mume wangu.
Nini mbona baba lakini?
Baba, Mume wangu.
Baba.
Baba.
Ni mbona baba yetu?
Baba.
Baba tafadhali amka.
Mwangu. Baba.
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 Hebu tutoke nje tujaribu kumtoa. Baba. Toa nje bana. Mama, usibebe mimi kwa miguu. Ni baba. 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 Baba tafadhali amka. Baba, baba yetu jamani. Baba. Mama tafadhali. Baba.
Mama, tumpeleke hospitalini.
Nini bana? Baba tafadhali amka.
Baba.
Sasa mama tunakwenda wapi?
Baba.
Mangu.
Mpeleke hospitali.
Tafadhali